بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا، وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم جنبنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na darsa yetu katika risala hii tukufu, Tahdhiru shababi min fitnati al-khuruji wal-mudhaharati wal-irhab, kuwatahadharisha vijana na kuwaonya vijana kunako fitna na madhara ya kuwaasi watawala, vile vile maandamano na ugaidi kwa ujumla. Leo tuko katika nukta au katika masala yanayozungumzia yanayosema alwafa'u bil ahdi. Alwafa'u bil ahdi. Na haya masala ni muhimu sana, na tulisema yanahitaji tarkiz. Alwafa'u bil ahdi, kutekeleza ahadi, kutekeleza ahadi, yani zile ahadi ambazo zinakuwepo kwa Muislamu anatakiwa zitekeleze. Na tukisema ahadi ni al-uqud, yani ni mikataba na mafungamano kadhaa yanayokuwepo baina ya watu. Na ahadi haina sura moja kwamba nitakupa kitu fulani alafu usimpe. Pia hiyo ni katika ahadi. Lakini pia ahadi ni kwamba ni makubaliano, watu kukubaliana jambo fulani, alafu wakajitokeza wengine wakavunja yale makubaliano. Hili ni jambo ambalo ni la hatari sana, na ni jambo ambalo ni linahitaji umakini sana. Anasema Shekhe, innal wafaa bil ahdi, hakika swala la kutekeleza ahadi, hakika kutekeleza ahadi, min khuluqil islami alfadila, ni miongoni mwa tabia za Uislamu zilizokuwa bora, zilizokuwa tukufu. Miongoni mwa tabia nzuri za Kiislamu ni kutekeleza ahadi, mikataba na maagano yanayokuwepo baina ya watu wawili au watatu au wanne au vikundi. Basi kutekeleza ahadi ni katika tabia za Kiislamu zilizokuwa bora. Allati amara Allahu biha, tabia ambazo Allah ameziamrisha. Mmenielewa ikhwa? Allah ameziamrisha kupitia katika maneno yake ndani ya Qur'an.
Umeelewa? Wa aufu bil ahdi, tekelezeni nini? Ahadi. Aufu bil uhud, tekelezeni nini? Ahadi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amewataka watu watekeleze ahadi zao. Wahatha, lakini pia Allah amelihimiza jambo hilo. Umeelewa? Hatha haradha ala dhalik, amehimiza swala hilo la kutekeleza ahadi. Wa madaha alaiha, umeelewa? Wa madaha fa'ilahu alaiha, Allah kamsifia mtu mwenye kutekeleza ahadi kwa sababu ya kutekeleza kwake ahadi. Allah akamsifia na akamsifia mtu mwenye tabia ya kuzitekeleza ahadi zake, ya kutekeleza ahadi zake. Allah amefanya nini? Amemsifia. Ya tulabu sakan, ni wanafunzi wa nini, mbona mnachelewa? Tataakharuna kathira, aibu alaikum, arun alaikum. Naam, anasema wa madaha alaiha, Allah akasifia mtu ambaye anatekeleza ahadi kwa tabia hii ya ahadi, kwa tabia hii nzuri. Wa innal ghadra, na hakika kuvunja ahadi. Kuvunja nini? Ahadi. Al-ghadr tomoja ni mtu kwenda kinyume na makubaliano. Tomoja ni mtu kwenda kinyume na makubaliano na ahadi, mtu akavunja yale makubaliano. Wal khiyana, pia hakika khiana. Khiana ni mtu kukubaliana jambo alafu ukamfanyia khiana. Na khiana adamul amana, ni kutokuwa na uaminifu na amana. Umeelewa? Mtu amekuamini swala fulani, alafu wewe unakuja unafanya khiana katika jambo lile. Kwa anasema hakika kuvunja ahadi na khiana min al-akhlaqi dhamima, hili jambo ni katika tabia mbaya. Tabia mbaya. Leo watu wanaona swala la kuvunja ahadi ni lepesi, kumbe hili ni katika tabia mbaya. Allati tuharrimuha ash-shara'i'u, tabia ambazo ni tabia ambayo au tabia ambazo sheria inazikataza, inaziharamisha. Sheria ya Allah inaharamisha tabia mbaya. Watanfiru minha at-tabai'u, lakini pia maumbile yaliyokuwa bora ya binadamu yanakimbia tabia mbaya. Mtu ambaye bado maumbile yake hayajabadilika, yako katika asili yake, yanazikimbia tabia mbaya, ikiwemo tabia ya kuvunja ahadi. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo tabia mbaya au tabia nzuri, tabia ya kutekeleza ahadi, yawezekana mtu akawa si Muislamu lakini akawa na tabia hii nzuri ya kulinda ahadi na kuheshimu makubaliano. Umeelewa ikhwa? Nawezekana mtu akawa Muislamu lakini akawa tabia hii hana tabia hii nzuri. Kwa hiyo ni swala ambalo liko katika maumbile. Kuna baadhi ya watu Allah amewaumba katika swala hilo, amewaumbia jambo hilo, yani bado maumbile yao haya hawajayaacha, bado wana asili zao za kulinda ahadi. Umeelewa ikhwa? Wa inna min a'zami al-ghadri, hakika miongoni mwa khiana iliyokuwa kubwa zaidi, miongoni mwa khiana. Al-ghadr ni khiana, ni kuvunja ahadi. Umeelewa? Miongoni mwa ahadi ambayo ni mbaya zaidi kuivunja, Umeelewa? Na vile vile akasema adh-dhulm, vile vile khiana na dhulma. Miongoni mwa dhulma mbaya, miongoni mwa ahadi ambazo ni mbaya sana kuzivunja ahadi hizo na dhulma, qatlu nafsi, ni kuiua nafsi, allati, nafsi ambayo harama Allahu illa bilhaq, Allah ameharamisha kuiua nafsi hiyo isipokuwa kwa haki. Mmenielewa ikhwa? Miongoni mwa khiana mbaya ni mtu kuua nafsi. Mmenielewa ikhwa? Khiana mbaya kuua nini? Nafsi. Kwa sababu hiyo inaitwa ni ghadr. Sisi tumekatazwa kuua watu pasipokuwa na haki. Mmenielewa ikhwa? Katika miongoni mwa khiana mbaya ni kuwewe kumuua mtu. Mmenielewa? Kwa sababu utakuwa umevunja ahadi na makubaliano ambayo Allah ameyaweka baina ya viumbe wake na kuishi salama na kuishi kwa amani. Wewe unaenda unamuua mtu. Na ndio maana risala hii tulisema ni kutahadharisha wa vijana na maandamano na nini ikhwa, na ugaidi na kuasi watawala. Vyote hivyo vinapelekea kuiua nafsi. Maandamano yanapelekea kuua nafsi za watu pasipokuwa na haki. Lakini pia ugaidi ni kuua nafsi. Ugaidi, tulisema ugaidi ni vitendo vya hofu, vya kuleta hofu katika nafsi. Tutaona hapo al-irhab ni kuingiza hofu katika nafsi za watu, huo ndio unaitwa ugaidi, na kuondoa furaha katika nyoyo za watu na kuwaletea huzuni. Kitendo chochote ambacho kinawafanya watu wakose furaha, kinawafanya watu wakae na hofu, ni kitendo cha kigaidi. Umeelewa? Na ndio maana mwanzoni nikasema ugaidi anaweza akawa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kafiri anaweza kuwa ni gaidi na Muislamu anaweza akawa ni gaidi. Yeyote anayefanya vitendo vya kutoa amani na kuleta hofu katika jamii, vitendo vile ni vya kigaidi. Ndio maana hata vile vile fujo, kuiba, mtu anayemuibia mtu kamfanyia ugaidi. Umeelewa? Mtu anayemuua mtu mwenzake amemfanyia ugaidi. Mtu anayemfanyia ujambazi mwenzake amemfanyia ugaidi. Anayempiga mtu kamfanyia ugaidi. Anayevunja heshima ya mtu kamfanyia ugaidi. Kwa hiyo ugaidi ni kitendo kinacholeta hofu katika nyoyo za watu. Tutakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo anasema hakika miongoni mwa khiana iliyokuwa kubwa ni mtu kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuuawa. Umeelewa? Na hatusemi kwamba mtu hawezi kuuawa. Mtu anaweza akauawa ikiwa kuna sababu za kuuawa na anayemuua ni mtawala. Mathalan, mtu ameua mtu mwingine. Umeelewa? Amemuua mtu bila sababu yoyote, kaua. Umeelewa? Na huenda si mara moja mara mbili, kaua na kafanya kusudi kabisa kuua. Sheria huyu pia naye anauawa, kwa sababu akizoea kuuaua ataua wengi. Lakini nani anamuua? Ni mtawala ndiye anayemuua, sio raia mwenzake na mengineyo. Kwa hiyo nafsi haifai kuiua na kumuua mtu ambaye Allah ameharamisha auawe. Wanufusu allati harrama Allahu qatlaha arba, na nafsi ambazo Allah ameharamisha kuziua ni nne. Mmenielewa kwa ufupi, japokuwa kuna nyingine zinaingia huko, lakini hizi ni kwa mukhtasar, yani kwa ujumla. Nafsi ambazo Allah ameharamisha kuuawa nafsi zile ni ngapi? Nne. Lazima mzijue. Nafsi za watu wa aina nne ni haramu kuwaua, haifai. Aya, nafsi ya kwanza anasema nafsul muslim, ni nafsi ya mtu Muislamu, ni haramu kumuua Muislamu, na dalili za hili ni nyingi sana.
Kumuua nani? Muislamu. Na ndio maana wanasema yarhamkallah kwamba ilikuja katika aqwal ya salafu salih, mmoja katika wema na iambia Kaaba kwamba kuondoka Kaaba hii ni jambo dogo kuliko kumwaga damu ya mtu Muislamu. Sasa kuua Muislamu ni jambo ambalo la hatari, ni jambo la nini? La hatari sana. Umeelewa ikhwa? Ni jambo ambalo la hatari. Kwa hiyo nafsi ya kwanza ambayo ni haramu kuiua ni nafsi ya nani? Ya Muislamu. Nafsi ya pili, wa nafsul kafiri adhimmi, ni nafsi ya kafiri ambaye ni dhimmi. Haifai kumuua kafiri ambaye ni nani? Ni dhimmiyu. Dhimmiyu ni nani? Ni huwa alkafiru alladhi yaishu fi biladi almuslimin, ni kafiri ambaye anaishi katika miji, katika nchi za Waislamu, katika miji ya nani? Ya Waislamu, bishaklin daim, kwa sura ya kudumu. Yani ni nchi ya Kiislamu, utawala wa Kiislamu, lakini kuna kafiri anaishi katika nchi hiyo. Umeelewa? Fahuwa min almuwatinin, yeye ni katika watu wakazi wa nchi ile. Almuqimin, watu wanaoishi sehemu hiyo. Ni nani? Ni kafiri anaishi katika utawala nini? Wa Kiislamu. Na Uislamu ukamkubalia, serikali ya Kiislamu ikamruhusu aishi. Kwa sababu nchi nyingi tunakuta huwezi kuta nchi na Waislamu peke yao, haina wasiokuwa Waislamu. Ni makafiri wanakaa chini ya utawala wa Kiislamu. Nchi ni ya Kiislamu na utawala ni wa Kiislamu. Sasa yeye ni kafiri anaishi na Waislamu, ndio sehemu anakoishi yeye. Umeelewa ikhwa? Huyu anaitwa adhimmi, yuko katika dhima ya Waislamu. Dhima ya nani? Ya Waislamu. Yuko chini ya usimamizi wa Waislamu. Huyu haifai kumuua. Na anaweza akaishi chini ya Waislamu kwa mikataba yoyote. Ima huyu dhimmi yeye anaishi katika utawala ule, anatoa kodi aljizia, anatoa nani? Kodi. Kwamba baba yeye hasilimu, hajakubali kuanza Uislamu, bado sio Muislamu. Sema bana, mimi nitaishi hapa kwa sababu ndo kwetu, nitakuwa nalipa kodi, kwa sababu hii kodi ni kutokana na huduma za nchi ambazo inafanyaje natusimamia. Nchi ni ya Kiislamu, utawala ni wa Kiislamu, lakini kuna kafiri ambao wanaishi katika nchi hii. Serikali imewawekea kodi maalumu, wawe wanaitoa. Kwa nini? Kutokana na usimamizi wa Kiislamu na dola nini. Kwa hiyo kafiri wa namna hii ni haramu kufanya nini ikhwa? Kumuua. Haifai kumuua. Anaishi katika miji ya nini? Ya Kiislamu. Simenielewa? Nchi ya Kiislamu anakaa kafiri. Yaani tuna mikataba ya amani kwamba watu wasipigane, waishi vizuri. Umeelewa ikhwa? Ni haramu kufanya nini? Kumuua. Sio kasema huyu kafiri, la, ni haramu kumuua. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Kama vile Mtume alipokuwa Madina, walikuwepo Mayahudi wengi katika mji wa Madina. Umeelewa? Mayahudi wengi walikuwepo. Haina maana Mtume wakati anakufa Madina hapakuwa na Yahudi hata mmoja. Walikuwepo Mayahudi. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa akiwa ana deni kwa Myahudi. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo haitofaa kumuua kafiri ambaye anaishi chini ya usimamizi wa Waislamu, anaishi katika nchi ya Kiislamu, katika miji ya Waislamu. Huyo nani? Adhimiyu. Kwa hiyo kwa mfano kama vile Yahudu Yaman, Mayahudi wanaoishi katika nchi ya Yaman. Yamani ni nchi ya Kiislamu, sio? Udola ni wa Kiislamu, utawala ni wa Kiislamu na nchi yenyewe ni ya Kiislamu. Kwa hiyo lakini kuna Mayahudi wanaishi katika nchi ya Yaman. Umeelewa? Ima wanatoa kodi au wanafanyaje, lakini wako chini ya usimamizi wa nani? Wa Waislamu. Wale ni haramu kuwaua kwa sababu wako chini ya usimamizi wa Uislamu. Au Mayahudi wanaoishi Misri, wanaoishi Misri na makafiri wanaoishi Misri, au tuseme labda Mayahudi na makafiri wanaoishi Saudi Arabia.
Haifai kuwaua. Umeelewa ikhwa? Ina maana nini? Mnaishi hata katika baadhi ya miji yetu ambayo ni miji, ni nchi za Kiislamu, lakini utawala sio wa Kiislamu. Ina maana tunaishi na makafiri ambao tunaishi nao, tuna mikataba, lakini hao wataingia katika sehemu nyingine ambayo tutaiona hapo mbele. Kwa hiyo adhimi na dhimii wapo, umeelewa ikhwa? Wapo. Mathalan nyinyi hapa mnakuja mahala mna uongozi wa Kiislamu, anakuja kafiri na katika sehemu hiyo mnakubali, anakuja khalas, haifai kumuua. Umeelewa ikhwa? Haitofaa kumuua. Leo kuna watu wanaenda kutengeneza serikali yao ndani ya serikali, hapa nakwambia hapa mwingine mpaka kodi. Au watu wanakuja kwenye labda hapa Tanzania, mtu akwambia wanatakiwa hao watoe kodi. Kivipi tena? Umeelewa? Tawala sio wa Kiislamu, atatoaje kodi? Nani atamsemea atoe kodi? Hapana. Na ndio maana utakuta wakawa wanachanganya changanya sana hawa nani? Hawa makhawarij. Haya, nafsi nyingine ambaye ni haramu kuiua, wa nafsul kafir, nafsi ya kafiri ambaye almuahad, ambaye anaitwa almuahad. Muahad ni mtu gani? Ni huwa alkafiru alharbi, ni kafiri ambaye ni harbi au ghairu alharbi, kafiri ambaye baina ya Waislamu, yani ana uadui na Waislamu, kuna vita baina yake na Waislamu, au kafiri wa kawaida, ni kafiri yote yule ambaye pamoja yakunu bainahu wa baina almuslimina ahdun, ni makafiri ambao kuna mikataba na makubaliano baina ya Waislamu, ahadi yanayomekeana ahadi baina yao na nani? Na Waislamu, au ittifaq biadami alqital, kwamba wasipigane kwa maslahi fulani, waishi, wafanye biashara, wafanye shughuli zao, wasipigane, pasisimame vita baina yao, kwa sababu huenda vita haina maslahi. Umeelewa ikhwa? Huyo anaitwa muahad alladhi bainahu wa baina almuslimin ahdun, pamoja wa hudna, ni kafiri ambaye baina yake na Waislamu kuna ahadi kwamba wasipigane. Umeelewa ikhwa? Waislamu wakaona kwamba jamani, tukianza kupigana na tukisema tupigane na makafiri au tupigane na wasiokuwa Waislamu hakuna faida wala hatutofikia lengo, tuache vita, tuishi vizuri. Umeelewa? Na haya ndiyo hali ya miji yetu, tuishi vizuri, hakuna haja ya kupigana. Tunapigana faida haitopatikana wala jihadi hamna. Umeelewa ikhwa? Tuishi vizuri, tuamiliane yale yanayofaa kuamiliana, tufanye biashara. Umeelewa ikhwa? Tufanye biashara, tufanye nini, lakini tusiuane. Hawa wanaitwa nani? Muahad. Na hawa si lazima kiwa kikundi kwa kikundi, hata mmoja kwa mmoja kuna makubaliano baina yako wewe na kafiri kwamba tuishi vizuri kwa amani nini. Sasa ni haramu kuvunja ahadi ukaenda ukamuua mtu ambaye tayari mshaweka makubaliano ya kutouana. Umeelewa? Mtu leo kwa mfano kwenye miji yetu akaenda akamuua kafiri, wakati tayari kuna makubaliano watu wasiuane. Kupigana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kama hakuna faida wala hafikii lengo, hakuna haja. Leo natoka hapo na eneo namuua mtu eti huyu kafiri bwana unamuua, kwa sababu wanatumia aya bila kuzijua. Waqatilul mushrikina kafa, uweni washirikina wote, wanatumia aya hizi. Hapana, sio kila kafiri anauawa. Umeelewa ikhwa? Lakini pia katika watu nafsi ambazo ni haramu kuziua, wa nafsul kafiri almustaman, nafsi kafiri ambaye ameomba amani na usalama katika nchi ya Kiislamu. Almustaman ni nani? Ni kafiri ambaye ameomba usalama, amani kwa Waislamu wamlinde. Kivipi? Anasema huwa man amanatuhu dawla, ni mtu ambaye amepewa amani na nchi na dola almuslima ya Kiislamu.
Umeelewa ikhwa? Yani bi ayi shakli min ashkali al-aman, kwa sura yoyote katika sura za nini, za amani. Yani ni kafiri ambaye anaenda kwenye nchi za Waislamu kwa malengo fulani, kaenda kwa ajili ya biashara au kaenda kwa ajili ya kutembea, ni mtalii, umeelewa ikhwa? Au kaenda kwa ajili ya nini? Sasa yule kafiri ameingia kwenye nchi yako ya Kiislamu, hakuingia hivi hivi, isipokuwa kaingia kwa mikataba, ana visa, umeelewa? Mmemkubali mkamleta kwenye nchi yenu, inabidi mumlinde na mlinde usalama wake mpaka atakaporudi kwenye nchi yake. Umeelewa ikhwa? Kama vile makafiri wanaoenda katika baadhi ya nchi kutembea za Kiislamu na miji mingineyo, kama vile watalii wanaoingia kwenye nchi za Kiislamu. Watalii leo mtu anakuja anakuta watalii anasema tu hawa makafiri hawa, anaenda kulipua. Nini? Kwa sababu kawakuta bichi wamevaa uchi uchi. Hao ni Mayahudi ni wako hivyo. Sasa wewe huwezi ukafanya hivyo kwa sababu hawa wameingia kwenye nchi wana visa. Sasa na wauaji wakati wameingia kwa mkataba. Na ile visa maana yake, ni kwamba utamlinda kwenye nchi yako na utampa amani. Kwa nini umuue? Hapo nitaona kwamba makhawariji wanakurupuka sana. Umeelewa? Hapo wanaingia watalii, lakini pia wanaingia waandishi wa habari wa nchi nyingine wanaoingia kwenye nchi yenu. Yeyote anaingia kwenye nchi yako kwa visa, usimuue. Lakini pia hapo wanaingia wafanyakazi, umeelewa ikhwa? Na wanaingia wafanyabiashara, umeona, wameingia wakimbizi. Ni kafiri labda nchi yake na vita, sisi nchi yetu labda haina vita Kiislamu, alhamdulillah. Kakimbilia kwetu, jamani, naomba mnipokee. Nafanya nini? Nafanya nini? Unampokea, unampa amani. Umeelewa ikhwa? Haya ni katika kumpa nini? Amani. Na haya si lazima iwe ni dola, hata mwenyewe binafsi katika mambo. Umeona labda kwenye kijiji fulani kuna ukabila, watu wanauana, wametaka kumdhuru mtu, akaja akaomba hifadhi kwako, ukampa hifadhi hiyo, basi usimdhuru pia. Kwa nini? Kwa sababu ushakubali. Sheikh anasema amma nafsul mu'min, amma nafsul muslim, ama nafsi ya muislam fadhahirun, uharamu wake uko wazi, uharamu wa kumuua muislamu uko wazi kabisa. Faman adhhara lana islamahu, Sheikh anasema mtu atakayetudhihirishia uislamu wake, atakayejidhihirishia kwetu sisi kuwa ni muislamu, fanafsuhu muharrama, nafsi yake ni haramu kuiua. Sio lazima tuchunguze yaliyoko katika nafsi yake. Wa in amila ma amila min almaasi, hata kama akifanya matendo yoyote atakayofanya ya maasi, allati, matendo ambayo lam yadullu alquran, lam yadulli alquran was sunna, matendo ambayo haikuonyesha Qur'ani na Sunna, ala anna fi'laha yubihu qatlahu, kwamba kuyafanya matendo hayo yanahalalisha kumuua, ama ni haramu. Umeelewa? Kwa mtu atakayetudhihirishia sisi Uislamu khalas. Na ndiyo maana makhawariji wanawakufurisha Waislamu wanataka kuwaua. Ndio maana wanasema lahum takfiru thumma tadmiru, wanakufurisha alafu wanaua. Ndio hivyo. Ina maana khawariji, mtu makhawariji hakuua akiitakidi kwamba wewe ni Muislamu, anakuua akiitakidi kwamba wewe si Muislamu. Umeelewa ikhwa? Sio kwa na hapo hapo nyuma wewe mnafiki, alafu anataka kuua. Waulize, mnafiki anauawa? Umeelewa? Yeye anamuua mtu eti mnafiki. Kwa nini? Hawa mashendo wanafiki, tutaanza na hawa. Nani alikuambia kwamba mnafiki anauawa? Jihadi gani iliwahi kutokea baina ya Waislamu na wanafiki? Haipo. Umeelewa ikhwa? Tamuaje bwana Muislamu? Alhasil ni kwamba, na ndio maana haifai kumwambia mtu kwamba wewe ni mnafiki moja kwa moja ukakata. Umeelewa? Haya ni maneno, ni matamshi ya kisheria. Usema wewe ni mnafiki. Umeelewa? Mnafiki ni Muislamu.
Si Muislamu. Umeelewa? Utakuwa unamkufurisha. Au kamuita Muislamu ambaye wewe shaitani. Au shaitani la, haifai. Umeelewa? Simuite ile maneno ya kumkufurisha. Wewe shaitani, wewe mshirikina. Hapana, mpaka ithibiti. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo alhasil, au kamuita Muislamu wewe kafiri. Mtu atakayetudhihirishia Uislamu wake sisi tunakubali kwa nani? Hata kama akifanya matendo ya aina kama matendo yetu, akanywa pombe, akafanyaje pombe kweli kweli. Leo kuna watu wanakufurisha kwa pombe, hata wanaharakati, wallahi wale makafiri wanakunywa pombe wale. Umeelewa ikhwa? Kwa mfano mimi nitawapa mfano. Wakati tuna mtihani wa janga la corona, alhamdulillah alladhi afana minha, tumshukuru Allah ambaye ametupa nusra na ametunusuru na janga hili. Naomba Allah lipitie mbali kabisa lisirudi huko, na Allah wanusuru Waislamu sehemu zote na mambo haya na ulimwengu kwa ujumla. Wakati ilikuwepo janga la corona, wakati mashehe mbalimbali wakisimama na kuwataka watu warudi kwa Allah, alhamdulillah, na ni jambo zuri. Kuna mifano mingi ilikuwa ikitumika. Maana kuna baadhi wakasema jamani, hii corona ni adhabu. Naam, inawezekana corona ni adhabu, inawezekana ni mtihani, vyote sawa. Ni adhabu kwa nini? Kwa sababu leo watu wanaoana wanaume kwa wanaume. Yaani dhambi kubwa wao wanalolizungumza ni wanaume kwa wanaume kuoana. Ni dhambi kubwa kweli. Umeelewa ikhwa? Hilo ndio jamani, angalia nchi fulani imehalalisha ndoa za wanaume, nchi fulani, nchi fulani. Yaani hili linaonekana kama ndio dhambi kubwa ambalo limesababisha corona. Lakini tunasema hapana, ushirikina. Ushirikina ni zaidi ya hilo. Umeelewa ikhwa? Ni zaidi ya hilo. Hili mtu anaweza asikufuru. Asikufuru, lakini hii ushirikina anatoka kwenye Uislamu. Usishangae wanaume wanaoana huko, shangaa hapa kwenu hapo ushirikina unaofanyika asubuhi na jioni. Umeelewa? Mbona watu hawashangai ushirikina ulikuwa unafanywa Nela hapo mchana mchana wazi, Waislamu wanafanya ushirikina mchana mchana. Sasa ushirikina unasababisha mabalaa kwa haraka sana. Kuna redio fulani inaitwa Redio Iqra. Hii redio ya kihurafi, yani iwe inatangaza tangaza hao watu. Kuna dua maalum, kuna dua ukisikia wanatangaza hao, fahamu ni uganga tu ndio unaotangaza. Sijui masharifu fulani, sijui kuna nini fulani, nini fulani, nini waoji, nini huo ambia bana sisi tunaweza, haya tuwezi, tunaomba dua kwa sadaka. Naona wanafanya mambo mengi mengi, wanachinja kwa ajili ya mashetani, wanafanya watu uganga, alafu wanauita ni dua. Kama vile jihadi, watu wanafanya wizi, ujambazi, wanasema ni jihadi. Umeelewa? Wakwambia jihadi. Yaani wanachukua vitu vibovu wanavipa majina mazuri, alafu eti wavihalalishe kwa majina mazuri. Uganga wanakwambia ni dua. Kuna dua hapo. Umeelewa? Kuna dua ya 300,000, kuna dua ya 700,000, kuna dua ya 800,000, kuna nini hivyo. Kuna dua ya ndizi, kuna dua ya mayai, kuna dua ya maembe, kuna dua ya korosho, kuna dua ya kuku, kuna dua ya ng'ombe, kuna dua hivyo. Ndivyo matapeli hawa ndio matapeli wanaowatapeli watu. Nielewa, kupitia dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah tulinde na shari zao. Lakini wanaona ni dua, na hawa maandamano wakayaita jihadi, kulipua na kuharibu nyumba za mali za watu waita jihadi. Naelewa ikhwa, kuwateka watu wakakuita jihadi. Yani wanakuja vile vitu viovu wanavipa majina mazuri, wanakwambia khalas. La, naam. Kwa hiyo nasema atakayetudhihirishia sisi Uislamu wake ni haramu kumuua Muislamu. Na kisa kile maarufu kile sahaba ambaye alimuua mtu aliposema alipowaona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma masahaba kwenda sehemu fulani katika jihadi. Walipoenda wakafika pale wakakuta wale makafiri wamekimbia, hawapo. Wale walienda kupigana nao wamekimbia. Pembeni alikuwa mtu mmoja na wanyama wake. Ana nini? Ana wanyama, analisha, lakini si Muislamu, kafiri. Alipowaona wale Waislamu moja kwa moja akasema la, akawatolea salamu, assalamu alaykum, alafu akasema la ilaha illa Allah. Umeelewa ikhwa? Sasa wale watu, sahaba mmoja akasema hapana, huyu hajasilimu kwa ikhlas, kwa sababu kaona panga.
Anataka mbuzi wake wasinani, kwa sababu tukimkamata hapa ina maana hata mbuzi wake ngawira. Kwa hiyo inakuwaje? Ndio maana akasema sahaba mmoja akachomoa panga akamuua. Ile hali ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana. Kasirika. Ambia kwa nini umemuua? Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah. Umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah, alafu kamuua. Akasema ya Rasulullah, ameisema kwa sababu ya kulinda mali zake na kwa sababu ya kujilinda na upanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ashaqaqta qalbahu, hivi umeupasua moyo wake ukaona kwamba yeye hakusema isipokuwa kwa sababu ya kulinda mali yake? Sahaba alijuta sana yule, akasema natamani kitendo hiki lau ningelikifanya kabla ya Uislamu, kajua ni mambo ya kijahili yalipita. Hii ndio nini? Ndio maana Allah tabarak wa taala akateremsha aya akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'min. Usimwambie, fanyeni uchunguzi mtakapotoka katika jihadi. Siwaue tu kuwaua watu. Jihadi si kuwaua. Malengo ya jihadi si kuwaua. Malengo ya jihadi ni kusimamisha kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Umeelewa ikhwan? Ni makosa kuambia kwamba Uislamu ni kuwaua tu kama wanaofanya Daesh, Islamic State. Wala Islamic State wanayofanya si Uislamu. Umeelewa aslan? Lengo la jihadi ni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo likipatikana hakuna haja ya kuuana. Ni watu wamwabudu Mola wao Allah tabaraka wa taala. Khalas. Lakini hii ni watu ambao hawaelewi Uislamu na hawaelewi nini Uislamu. Wa amma dhimmi, ama nafsi ya kafiri ambaye ni dhimmi, wal muahad, na kafiri ambaye ni muahad tumewazungumzia huko. Yani uharamu wake, uharamu wa kuwaua watu hawa, faqad thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, pamoja Abu Muhammad al-Qurashi alifariki 63 Hijiria, anasema annahu qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qatala muahada, yeyote atakayemuua kafiri ambaye wamefunga mikataba na Waislamu, mtu ambaye ni muahad atakayemuua kafiri ambaye kuna mikataba na makubaliano ya Waislamu ya kutouana. Umeelewa? Kafiri ambaye watu wanapigana naye ni kafiri al-harbi, ambaye anadhihirisha uadui na amesimamisha na ameamua sasa kuanza kupambana na Waislamu. Huyo na huyo na katika nchi zetu hizi kafiri wa kudhihirisha Uislamu na kuanza kupambana hivi hivi live ni kana kwamba hawapo. Wengi tulionao huu ni muahad, ni muahad mustamanun na mudhimmiyun, hawa ndio tunao. Ama yule harbi ya kupambana naye ni kana kwamba hayupo, kama vile hayupo katika nini. Umeelewa ikhwa? Ndio maana ahlul ilm wanaelekeza mambo haya baki kwa maulama, kwa wanachuoni, sio kila mmoja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayemuua mtu ambaye muahad ni kafiri ambaye kuna mikataba, kuna makubaliano, anaishi na Waislamu kwa amani, wamekubaliana wasipigane, waishi vizuri katika nchi moja, alafu ukaja wewe ukamuua kafiri huyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yarih raihata aljanna, lam yarih ay lam yashum, hatonusa harufu ya pepo, hatonusa harufu ya nini? Ya pepo. Alafu mtu anasema tuue tuue tu, kuua tu, sio kila kafiri anauawa. Hatopata harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na hakika harufu ya pepo kwa mtu huyo tujadu, itapatikana min masirati 40 ama, kwa mwendo wa miaka 40. Huyo mtu harufu ya pepo itakuwa iko mbali na yeye umbali wa kutembea miaka 40. Ndio atakuja, ndio itawekwa mbali na yeye harufu ya pepo masafa ya miaka 40. Umeelewa ikhwa? Ina maana yeye atakuwa mbali sana na pepo ya Allah tabaraka wa taala. Anayemuua nani? Si Muislamu. Anayemuua kafiri ambaye anaishi na Waislamu kwa amani.
Waislamu wanaishi naye kwa amani, alafu wewe unakuja unamuua, hutopata harufu ya pepo. Mmenielewa ikhwa? Alafu sasa nakuja nakwambia haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmenielewa ikhwa? Na yeye ndiye alikuwa akitafsiri Qur'an na ndiye anajua kitabu cha Allah. Haina maana eti hii aya haijui, waqatilul mushrikina kafa, anaijua. Na yeye Mtume ameshuka kwake. Mmenielewa ikhwa? Kwa hiyo atakayemuua kafiri ambaye anaishi na Waislamu kwa amani, kwa makubaliano, kwa amani, na ahadi ya kutopigana, watu waishi vizuri, waishi salama, kila mmoja mwabudu Allah tabaraka wa taala kwa dini yake. Umeelewa? Haina maana kwamba unakiri kwamba ile dini ni sawa. Yeye anaishi kivyake na dini zake hizo, na wewe unaishi na dini yako. Umeelewa? Kwa amani, mnaishi kwa amani, alafu ukamuua, hautopata harufu ya pepo. Ndio hapa angalia mashehe, jamani jamani. Hapana, haya mambo ni dini. Warawa al-Bukhari aidan, na amepokea Imam al-Bukhari an Abdullah ibn Umar, kutoka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu al-mu'min, hatoacha kuendelea muumini, yani ataendelea kuwa muumini fi fushatin min dinihi, ay fi sa'atin min dinihi, akiwa na amani katika dini yake. Yani fusha, yani ni amani na kuwa salama katika dini. Umeelewa? Ni mtu kutokuwa na dhiki, ataendelea mtu kuwa na amani katika dini yake. Umeelewa? Kuwa na utulivu katika dini yake, ma lam yusib daman harama, madamu hajamwaga damu ya haramu. Hajamwaga damu ya nini? Ya haramu. Umeelewa ikhwa? Mtu ataendelea kuwa na saa na utulivu katika dini yake muda ambapo hakuimwaga damu ya haramu. Allahu akbar. Maana ya hadithi hii kwamba yasiru al-insan fi dhiqin bisababi dhanbihi hadha, mtu atakuwa katika dhiki kutokana na dhambi la kumwaga damu. Umeelewa? Yani maana yake huwezi ukaua mtu ukawa na amani kwenye nafsi yako. Ukaua mtu bila hatia yoyote, hautokuwa na amani. Umeelewa? Mtu anaweza akasema sasa mbona tunaona serikali inaua majambazi. Ndio hivyo. Wale wana haki ya kuuawa kutokana na shari zao. Umeelewa? Na wale ni watawala, wana haki ya kulinda raia kwa njia yoyote. Sasa mtu anakuja anataka kuwaua watu, akapigwa risasi. Maka leo siku hizi akiua, ikionekana mtu kafanya uharibifu akaadhibiwa na serikali, hilo ni baya. Lakini majambazi hiyo hapana. Hapana. Umeelewa ikhwa? Ina maana mtu kama anataka kuua alafu akadhibitiwa kaua yeye, kaua kwa haki, hiyo wala haina shida. Tatizo ni kuvamia nafsi ya mtu ukamuua mtu bila hatia, bila yote. Kama tunavyoona leo hii watu kuuana ni jambo la kawaida. Mtu anamuua mtu kwa sababu ya kutafuta heshima, kama vile kipindi cha uchaguzi kilichopita. Allah tabaraka wa taala atusamehe. Kuna watu wanawaua watu ili kutafuta vyeo. Umeelewa? Utasikia kiingia kipindi cha kampeni, watu wanauana, watoto wanapotea. Nini? Wanaenda watu wengi kwa waganga. Wanaenda kutafuta uongozi, wanaenda kutafuta nini, mtu atakashinde. Anaambia sasa ili ushinde nataka unitafutie, uniletee koromeo la mtu. Sasa mtu akikutuma koromeo, sina maana nataka uwe. Wewe utalipata wapi hilo koromeo? Niletee moyo wa mtu. Ina maana nataka uwe. Kwa hiyo alhasil, hivi ndivyo ndio mazingira yanafanya. Leo vijana wangapi wanawaua watu kwa sababu ya utajiri? Tafuta pesa. Namuona mtu maisha yake mazuri, lakini ukiyagundua alionayo balaa.
Watu wanakuwa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeua mtu bila haki akapata amani. Na ndio maana kuna baadhi ya watu anaua mtu alafu anakaa mwisho anajitaja. Anaua kwa siri, naelewa peke yake, anachukua panga lake anaenda naua. Atakaye atamuwashawasha, yatafanyaje? Atakuja kusema tu, jamani bana, mbona kila naliona hili jamaa linapita mbele yangu, watu kama kuna usalama hapo huyo. Mbona kuna jamaa, au inapelekea tu yani mazingira atakuwa na hasira sana, atakuwa na furaha sana, itafika tu atasema, kwa sababu huwezi kuwa na amani. Kwa hiyo kuuaua watu ovyo kunakosesha nini? Angalia hata nchi ambazo zimezoea kuuaua watu ovyo, kwa dhulma, wanavamia vamia miji ya watu, wanaua, hawana amani. Umeelewa? Huwa wanakosa maana wana muda wote wanaishi katika maisha ya dhiki. Kwa hiyo swala la kuwa ndo maana ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Umar, anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inna min waratatil umur, inna min waratatil umur allati la makhraja liman awqa'a nafsahu fiha safku dami alharami bighairi hillihi. Anasema Abdullah ibn Umar, inna min waratatil umur, hakika miongoni mwa mambo yanayoangamiza, waratat, alwarata alhalaka, umeelewa? Mambo ambayo yanaangamiza pamoja alhalak, umeelewa? Kwa hiyo warata yani waqa fi shay'in la yanju minhu wa huwa alhalak. Warata waqa fi warata ni mtu ambaye ameingia katika kitu ambacho hawezi kusalimika. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayoangamiza, allati, mambo ambayo la makhraja liman awqa'a nafsahu fiha, hawezi kutoka mtu ambaye ameingiza nafsi yake katika mambo hayo yanayoangamiza. Safku dami alharam, ni kumwaga damu ya haramu, bighairi hillihi, bila uhalali wake, bila haki. Umeelewa? Kwa hiyo kumwaga damu ambayo ni haramu kuiua, kumwaga damu ile ni kumuua mtu ambaye ni haramu kumuua, ni jambo ambalo linakupelekea kuangamia. Umeelewa ikhwa? Kuangamia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la kwanza litakalohukumiwa katika haki siku ya Kiyama, ad-dima, ni nini? Damu. Hili ni katika jambo la kwanza ambalo litahukumiwa siku ya Kiyama. Umeelewa? Jambo la kwanza katika haki. Ama jambo la kwanza kuhesabiwa katika ibada ni swala. Ama jambo la kwanza katika haki litakalohukumiwa ni nini? Ad-dima, damu. Damu si kitu cha mchezo ikhwa, ni kitu cha hatari sana kumwaga damu za watu. Ukamwaga damu, dhulma ya kumwaga damu ya mtu bila haki, hiyo huwa haichelewi, na hawezi mtu akatoka duniani isipokuwa atapata majibu yake haraka sana. Wewe fuatilia historia ya mtu ambaye alishawahi kuua kwa dhulma kabisa, na yeye alikufa vipi? Utakuta kifo chake cha udhalili baya na adhabu ya Allah inamsubiri siku ya Kiyama kama hajatubia. Umeelewa kwa? Na ndio maana kumuua mtu yani kuua mtu nafasi yake na malipo yake ni kuuawa. Mtu anayemuua mtu na malipo yake yafanyaje? Ni kuua. Tutakuja kuona kwenye fiqh huko. Kwa hiyo swala la kuua mtu mpaka mtu anafika ujasiri wa kuua, umeelewa ikhwa, huyo atakuwa amefika ujasiri wa ufisadi mkubwa sana. Kwa hiyo swala la kuua nafsi ni jambo ambalo ni haramu. Anasema wadamu almuahad haramu, na damu ya mtu ambaye ni muahad, kafiri ambaye ni muahad ni haramu. Tumesema muahad ni nani? Kafiri anayeishi kwa makubaliano ya amani na Waislamu. Umeelewa? Sisi labda tunaishi na makafiri, sisi tumekubaliana kuishi vizuri, tusiuane, tufanye biashara pamoja, yale yanayofanyika wala haina maana eti kufanya kukubaliana tuishi kwa amani ndio tufanye dini miseto. Kwamba bana tuishi madamu tunaishi kwa amani, ukiniita siku ya sikukuu ya Pasaka na mimi nisherekee.
Dini yangu hainiruhusu kusherekea Pasaka. Umeelewa? Huo ni mpaka wa dini. Kwa hiyo utanisamee jirani yangu, wala si mpaka sisherekei. Wewe kasherekee mwenyewe. Siku ya Idi ukitaka kusherekea, karibu. Karibu sana dini. Sasa kwa nini? Dini yangu inaniruhusu uje. Kama yako inakukataza basi usije. Lakini dini yangu inaniruhusu mimi nikukaribishe. Umeelewa? Ukipika wali wako wa siku ya Pasaka sikuruhusu kuula. Sasa jirani yangu hapana, hapana. Hii ni mambo ya imani jirani, ndugu yangu. Hii ni imani, mambo ya dini. Heshimu imani yako na mimi naheshimu imani yangu. Umeelewa? Siwezi. Kwa hiyo mambo imani yako kama inakuruhusu kunipa, imani yangu hainiruhusu mimi kupokea. Ama siku za kawaida ukipika, jirani yako si Muislamu kapika siku za kawaida ambayo sio dini, sio sherehe yake, unakula. Umeelewa? Kafiri kapika chakula chake kizuri, kakualika, alhamdulillah, wala hakuna shida. Maana unasikiaga Waislamu kuna fursa zinatokeaga siku za Ramadhani. Kafiri anapika futari anawaalika. Tunaenda tunapiga futari yetu. Kuna wengine wanakataa wanaharakati, waacheni, nini mkale? Nakula ile madamu iko vizuri. Shehe, yani kafiri anakufutulisha, hakuna shida gani? Umeelewa? Hata haina shida, lakini haikubaliwi kwake yeye. Haandikiwi thawabu. Ina maana akifanya zuri kafiri atalipwa hapa duniani خلاص. Sijui nini. Kwa hiyo kuna mipaka. Haina maana tukiishi vizuri ndio tufanye dini miseto. Tunaishi kila moja kwa imani yake, anaheshimu imani yake bila kuvunja sheria ambazo zimewekwa na dola. Umeelewa? Kwa hiyo haya ndiyo maisha ya Uislamu. Kwa hiyo wewe usiende usimfanyie uadui eti kisa si Muislamu. Ukamdhulumu, ukamuudhi, ukafanyaje. Lakini pia usiache dini yako eti kisa unatafuta ukaribu. Umeelewa ikhwa? Bana sasa bana wewe jirani yangu bana sisi tunaishi vizuri sasa na sisi tuvae misalaba. Misalaba hatuvai. Kwa sababu dini yetu haituruhusu kuvaa nini? Misalaba. Lazima tubaki nini? Wala sisi hatusemi tumsifu Yesu Kristo wala tumsifu Muhammad. La. Tunabaki pale pale kwamba dini kila mmoja aheshimu pale aliposimamia. Maadamu anapaona pako sasa tunaona hapa ndo pa haki. Kwa hiyo alhasil haya, kwa hivyo hatui kama watu wanaofanya uzembe wanataka kufanya dini ni miseto, kwamba hakuna maana, dini ni moja, sote tunaabudu huyo huyo. Kwa hiyo ina maana kama ina maana kutuabudu huyo huyo, ina maana utasema kwamba watu Jumapili Waislamu na waende kanisani, Ijumaa na wasiokuwa Waislamu waje msikitini. Hapana, hapo mambo hayawezi kwenda. Kila mmoja na dini yake, kila mmoja hayuko katika nafasi ambayo ameichagua yeye. Lakini cha msingi ni kwamba ni watu waishi kwa amani. Usimdhulumu asiyekuwa Muislamu eti kisa si Muislamu. Umeelewa ikhwa? Aiyo. Kwa hiyo anasema wa haramu wasafkihi min kabairi dhunubi, na kumwaga damu yake mtu ambaye ni kafiri anayeishi na Waislamu kwa amani, kumwaga damu yake ni madhambi makubwa. Lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akhbara, ameeleza anna man qatalahu, kwamba mwenye kumuua kafiri ambaye ni muahad, lam yarih raihata aljanna, hatonusa harufu ya peponi. Wa amma almustaman, ama kafiri anayeishi na Waislamu kwa amani, kaingia kwenye nchi ya Waislamu kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya utalii, kwa ajili ya kazi, Waislamu wakampokea, wakampa ulinzi na kumpa amani. Hii dalili ya kutomuua ni nini? Ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wa in ahadun minal mushrikina, ikiwa yeyote katika washirikina, yani mkafiri, makafiri, umeelewa? Istajaraka, amekuomba ajira, faajiruhu, basi mpe ajira. Umeelewa? Amekuomba ajira. Uislamu haukatazi kumpa ajira asiyekuwa nani? Muislamu. Ndio maana unakuta Waislamu wengi wamefilisiwa na Waislamu wenzao kwa sababu kung'ang'ania ng'ang'ania. Unajua huyu ni Muislamu wenzangu huyu. Muislamu wenzako hajielewi hata kidogo. Kuna wengine akwambia mimi simpangishi kwenye nyumba yangu isipokuwa Muislamu. Huyo Muislamu ukimwangalia yani balaa, unapata shida naye, hakulipi, lakini vile vile hiyo nyumba yako anaweka wanawake wa zinaa, kisa tu anaitwa Omar. Basi, unajua mashallah nyumba yangu Waislamu tupo. Hawa Waislamu ukiangalia mziki ndo wao, pombe ndo wao, kila kitu balaa.
Halafu sasa anakudhulumu kusudi, hakulipi eti kwa sababu wewe ni Muislamu. Umeelewa? Shekhe toka, naomba utoke kama kodi hauna. Haya sasa Waislamu tunafanya hamna, mimi niko kwenye biashara ndugu yangu. Kwa hiyo bana tafuta sehemu nyingine kuliko fanyeje. Kwa hiyo alhasil kwamba kweli unatakiwa upe kipaumbele dini. Sisikatai. Umeelewa? Kuangalia dini mtu ili uweze kuishi vizuri. Umeelewa? Lakini haina maana kwamba akija mtu asiye Muislamu akakubaliana na masharti yako usimpe. Maana wana mimi nyumba yangu sitaji mziki. Biashara tunaruhusiwa kufanya na Waislamu na wasiokuwa nani? Waislamu. Umeelewa ikhwa? Hiyo ipo. Kuna bwana mmoja alipangishwa na bwana mmoja. Sasa yeye ni Muislamu lakini alipi. Umeelewa? Alipi yani, na ile nyumba ya bana yeye baada ya kukulipa baada ya miezi mitano analipa mwezi mmoja. Na kileta leta kidogo. Umeelewa? Yani nyumba inaharibu. Ukiangalia ndani ukuta kalasi kaharibu haribu. Akaja akatolewa bana akhi bana basi inshallah bana, ngoja tuishie hapa tusije tukakufurisha na bure. Maana ukimtoa hapo anakwambia bana huyu kafiri huyu. Bana alafu akamweka asiyekuwa Muislamu. Bana nyumba yangu sitaki mziki. Sawa sawa. Sitaki nini? Pombe. Sawa. Nyumba yangu iko kadha kadha kadha. Sawa sawa. Hiyo ni biashara. Umeelewa ikhwa? Unafanya msemo sio kuwa Muislamu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu akikuomba ajira unampa. Lakini ukimtanguliza Muislamu kwa dini yake nini ni aula zaidi. Lakini pia ukimweka kwa sababu huenda kumwajiri kwako ikawa ni sababu ya yeye kuingia kwenye dini. Umeelewa? Umemwajiri mtu si Muislamu, unaishi naye vizuri, unampa kitu unachokitaka, unamlipa malipo yake vizuri, huyu atakuja kusilimu, anaweza akaja akasilimu kutokana na tabia zako. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo ikiwa yeyote katika washirikina kakuomba nini ikhwa? Ajira. Wewe una shamba lako, wamekuja watu wakulima wawili, lakini ukiona huyo Muislamu hana, watu wanakuambia kwamba huyu huwa halimi, hawezi kulima, lakini anahitaji hiyo ajira. Umeelewa? Lakini hapo kuna mtu kafiri lakini analima, akikaa shambani hatoki mpaka amemaliza. Bora mtu huyu anayefanya nini kazi yako. Umeelewa? Haya, kuna mafundi. Kwa mfano sisi tunaoendesha pikipiki, una gari lako, kuna gereji ya Muislamu na kuna gereji ya asiyokuwa Muislamu. Hii huyu Muislamu ukipeleka gari yako unakuta vifaa vimepungua. Ukirudi unakuta sijui kitu gani kimechomolewa. Lakini hii ukipeleka, mashaallah, nafsi yako imesuhika. Umeelewa ikhwa? Haya pia haya ni biashara. Biashara unaangalia maslahi ya biashara yako yataendaje, pamoja na dini pia. Umeelewa ikhwa? Pamoja nini? Dini. Kwa hiyo haya ni mazingira. Allah anasema muajiri, lakini malengo makubwa ya kumwajiri asiyekuwa Muislamu, hata yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah tabarak wa taala. Muajiri hata mfanyakazi nyumbani, hukatazwi kukaa na mtu ambaye si Muislamu. Huenda kakaa katika maisha yake akapenda Uislamu. Kama makafiri wangapi wanaenda kufanya kazi Saudi Arabia, Jeddah kule. Wanatoka kwenye miji yetu wanaenda kufanya Omani. Kuna siku moja, Allahu almusta'an, tunapanda maskati pale Omani, nimepanda ndege naona watu masalafu, unaweza kufikiri masalafu, wanawake wamepiga hijabu niqabu safi kabisa, alhamdulillah, wamekaa mahala wametoka kule. Yani ndege haijashuka kwa sababu ibidi ishuke kwanza Zanzibar, ishushe alafu iende kushuka Dar es Salaam. Haijashuka, washabaki na suruali tu. Yani bado wako juu, zote zishatoka kila kitu nini. Yani kule mashaallah. Na ndio maana unaweza ukaenda Saudia, ukaenda miji kama hiyo, sijui kafiri ni nani na Muislamu ni nani. Umeelewa namna anavyovaa. Lakini baadaye utakuja kujua uhalisia wake. Sasa na mtu anaenda kuoa Mombasa kwa sababu ya mavazi. Sasa Mombasa ukifika pale unaweza kusema mashaallah. Niqabu, hijabu, nini kila kitu. Lakini ukweli anaojua mwenyewe. Kwa hiyo alhasil kwamba pia kafiri unaweza ukamwajiri kwa lengo la kusikia nini? Maneno ya Allah tabaraka taala. Kimalizia anasema wa fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, na katika sahihi al-Bukhari wa Muslim, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qala dhimmatul muslimina wahida, dhimmatul muslimin wahida, yani makubaliano ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni sahihi, yani amanuhum sahihun. Umeelewa makubaliano yao? Dhimma ni yale makubaliano Ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Naam. Thumma ablighuhu ma'mana. Oh, mashaallah. Thumma ablighuhu ma'mana, kisha mfikishe katika kula na kuenda kwa amani. Mfikishe kwa amani. Ina maana kafiri amekuomba ajira muajiri ili asikie maneno ya Allah, kisha mfikishe kwenye amani, mweke, mpe amani. Usimfanyeje, usimkoseshe amani. Mathalan, wameingia watalii kwenye nchi yetu, nchi ya Kiislamu, umeelewa, tumewakaribisha watalii na mmewapa visa, inabidi uhakikishe wamerudi kwa amani bila kudhurika. Ndio maana thumma ablighuhu ma'mana. Umeelewa ikhwa? Au umemrudisha kwa amani. Au ulikuwa nyumbani kwako huko ukashtukia kuna ukuta nyumbani kuna mgeni kafiri, ambia bana, mimi nimefukuzwa na wenzangu, sijui nini. Ukamwambia haya, kaa hapa. Inabidi maadamu umempokea ukae naye na umlinde na umrudishe kwao. Kwa nini? Kwa amani bila kudhurika. Kwa hiyo amekuja mtu anaomba kazi, si Muislamu, umempa kazi, lazima uishi naye kwa amani, uhakikishe umrudishe kwa watu wake bila kufanya nini? Bila kudhurika. Umeelewa ikhwa? Aiyo, hiyo ndio thumma ablighuhu ma'mana. Ulikuwa unatafuta kijana wa kazi, mtu kakuletea kijana yule si Muislamu, umeishi naye mpaka kumwachia, mwachie kwa amani, si wamfukuza tu. Kama vile mtu wakati anatafuta mfanyakazi anamuomba, anawasiliana na ndugu zake, atatafuta shangazi, atatafuta kaka, atatafuta baba. Lakini siku anamfukuza, hakuna cha shangazi, ondoka bwana, watu wako wengi bwana. Hiyo si sawa. Umeelewa ikhwa? Thumma ablighuhu ma'man. Maadamu ulimchukua kwa watu wake, basi mrejeshe kwa nani? Kwa watu wake. Umeelewa ikhwa? Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhimmatul muslimin ay amanul muslimin, amanatuhum, yani makubaliano yao ya amani, makubaliano ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuwa na amani wahida, wanasema ay sahiha, ni sahihi, yanakubalika. Yas'a biha adnahum. Umeelewa ikhwa? Anasema yas'a biha adnahum, makubaliano hayo yatawallaha, yas'a ay yatawallaha, atayasimamia makubaliano hayo yeyote katika wao. Umeelewa ikhwa? Adnahum ayu ahadin minhum, yeyote katika wao. Umeelewa? Yani na maana, wewe tumalize maana maneno haya, yani makubaliano ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ya amani ni sahihi, sawaun sadarat min wahidin au akthar, sawasawa makubaliano hayo yametoka kwa mtu mmoja au wengi. Umeelewa? Sawasawa makubaliano ya kuishi vizuri ni mmoja mmoja au ni kikundi cha watu, kwamba wewe unaishi na mtu si Muislamu, mkakubaliana kuishi vizuri, msifanyane ukorofi, msidhuriane. Sasa haifai mmoja wenu kuvunja makubaliano yale. Umeelewa? Yaani na maana makubaliano ya kuishi vizuri si lazima iwe makundi kwa makundi, nchi kwa nchi, hata watu kwa watu, kwamba jamani, mtaa wetu huu sisi tunaishi vizuri, tunasaidiana, tuna nini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunaishi vizuri, kwa sababu kupigana hakuleti faida yoyote na kudhuriana hakuleti faida. Kwa hiyo tuishi vizuri pia na yenyewe inakubalika. Au iwe makubaliano baina ya wewe na kafiri, wewe uko jirani na asiyekuwa Muislamu, mna mashamba, umeelewa ikhwa? Mmepigana, mmepelekeana makesi shamba, huyu Muislamu, huyu si Muislamu, mnagombaniana nini shamba, lakini mkafika hatua ambayo hivi, jirani, kwa nini tusielewane? Tunasumbuana, tuelewane. Tuelewanaje? Sasa bana, wewe pita hapa, wewe si wewe unagombania tu watano, ndio na mimi nagombania tu watano, haya chukua hapa, hebu pita hapa, haya tuishi vizuri bana. Umeelewa bana? Haiwezekana una bana. Kwa hiyo inabidi hapo muishi vizuri. Kasije kuku wake akaja kwako ukamchinja. Nishasema hapana. Umeelewa ikhwa? Kwa sababu kuna wakati mwingine eti kwa sababu si Muislamu kuku akija anachinjiwa tu chumbani. Khalas. Hiyo ishapita. Kwa nini? Kafiri tu hawa.
Mtu haifai jambo hili, unakuwa umemuibia. Mmenielewa ikhwa? Faman akhfara muslima, umeelewa? Faman akhfara muslima, mwenye kuvunja ahadi na Uislamu pamoja na naqadha al-ahda, mwenye kuvunja ahadi ya Muislamu mwenzake, fa alayhi la'natullah, juu yake laana ya Allah, wal malaika, na atapata laana ya malaika, wan nasi ajma'in, na watu kwa ujumla. La yuqbalu minhu sarfun wala adlun, haitokubaliwa kwake yeye tauba. Tulisema sarfu ni katika Sahih Bukhari tulizungumzia hii. Hatokubaliwa kwake yeye toba au sunna au jambo zuri. Wengine akasema at-tauba au an-nafila. Wala adlun, na wala hatokubaliwa fidia. Hatokubaliwa nini? Fidia ya lolote. Na wengine wakasema au faradhi yoyote hatokubaliwa. Kwa hiyo kumuua, kuvunja ahadi ambayo tayari imewekwa na Waislamu. Mmewekeana ahadi na Muislamu mwenzako. Lakini hii imemuhusu Muislamu pia katika muamala pia, hata siku Muislamu. Kuvunja ahadi si jambo la sawa ambalo linahitajika. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari, anna Umma Hani, kwamba Ummu Hani, hiki kisa maarufu, anna Umma Hani binta Abi Talib radhiyallahu anhu, binti yake na Abu Talib. Ummu Hani ni dada yake na Ali ibn Abi Talib. Umeelewa ikhwa? Dada yake na nani? Na Ali ibn Abi Talib. Huyu Ummu Hani atati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma fathi Makka, siku ya kufungua nini? Makka, siku ya vita ya fathu Makka, mwaka wa 8 Hijiria. Huyu Ummu Hani alipoenda kwa Mtume, fasallamat alayhi faqala, akamtolea salam. Alimtolea salam nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii pia wanasema kuna faida nyingi, lakini pia wanasema kwamba yaruhusiwa mwanamke kuwatolea wanaume salamu, umeelewa, lakini isiwepo shubha, umeelewa. Akatoa salamu, lakini pia pawe na haja, pasiwepo na shubha na madhara yalindwe. Na kapita mahala akatoa salamu alaykum, asilegeze nini sauti. Kilichokatazwa kwa mwanamke ni kulegeza sauti, si kwamba haruhusiwi kutoa sauti. Asilegeze nini sauti. Ndio maana wanasema wanachuoni kwamba sauti ya mwanamke sio uchi, anaruhusiwa, lakini asilegeze. Allah anasema fala takhdha'na bilqawl, msilegeze nini sauti zenu katika kauli. Kwa hiyo mwanamke anaruhusiwa kama kuna haja ya kuzungumza na mwanaume ambaye sio maharimu wake, lakini asilegeze nini sauti. Ajitahidi sauti yake aifanye iwe mbaya kwa kadri atakavyoweza. Umeelewa? Umeenda assalamu alaykum, akaitikia wa alaykumus salam. Huyu mwanamke au nani? Utatoka hapo hutoanza kujadili uzuri wake, utaanza kujadili ubaya wake. Kwa nini? Kwa hiyo basi hutokaanza kushawishika tena. Lakini akiitikia salamu ile vizuri, khalas. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, watatumani, wataanza kuwa na tamaa na kumtamani wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo Ummu Hani akatoa salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Mtume akasema, man hadhihi, ni nani huyu? Qultu, Ummu Hani akasema, ana Ummu Hani, mimi ni Ummu Hani bintu Abi Talib, binti yake na Abu Talib. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, marhaban bi Ummi Hani, karibu sana Ummu Hani, karibu karibu Ummu Hani. Faqultu, nikasema Ummu Hani, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Umeelewa? Zama, angalia hapa pia kuna kitu cha kugundua. Ummu Hani ni mtoto wake, babake ni nani? Abu Talib. Abu Talib ni nani kwa Mtume? Baba mdogo. Umeelewa? Kwa hiyo Ummu Hani ni dada yake, yani ni mtoto wa babake nani? Wala kusema dada, karibu dada. Umeelewa? Ameita Ummu Hani. Karibu dada. Kwa sababu akisema karibu dada inaleta ukaribu zaidi, kana kwamba hakuna uharamu. Sasa kama vile tunavyoitana na watoto wa dada wa shangazi zetu, dada yangu, kaka yangu. Tayari ukishakuwepo ukaka ule, ina maana huu ukaka madhara yake unachofanya ni kuwaweka sana karibu hawa makaka na madada, wakati sio mahali. Umeelewa?
Mtu anaona kwamba anaweza, yani anaweza, kichwa kiko wazi. Kwa nini kaka yangu huyu, mtoto wa mjomba, mtoto wa baba mdogo, mtoto wa shangazi, anakaa ovyo ovyo eti kisa nani? Ni kaka. Na vile vile dada hivyo hivyo. Lakini pia katika inalokuja wakitaka kuoana hapa kiama kinasimama. Unamuoaje dada yako? Halas, kumbe ni jambo ambalo wala halina shida. Kwa hiyo hawa walikuwa kitana ummu fulani abu fulani. Faqal faqultu, akasema Ummu Hani, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, zama bnu ummi, amedai mtoto wa mama yangu. Hii ni katika maneno, ni katika usulubu wa Kiarabu, mtoto wa mama, yani amedai kaka yangu. Umeelewa? Ali, nani? Ali. Zama bnu ummi, mtoto wa mama yangu. Anamaanisha nini? Kwamba huyu Ali na yeye ni tumbo moja, ni tumbo moja, kwa sababu tushaona kwamba Ali ibn Abi Talib, Ummu Hani mtoto wake na nani? Na Abu Talib, baba ni mmoja, tushaona. Kwa hiyo hapa dai ni kwamba ni nini? Ni tumbo moja. Amedai mtoto wa mamangu pamoja nani? Ali, annahu qatilu rajulan, kwamba atamuua mtu ambaye kad ajartuhu, nimemwajiri. Ummu Hani alimwajiri mtu ambaye si Muislamu, nielewa? Sasa Ali akamwambia namuua kwa sababu si Muislamu. Kwa nini unamwajiri ambaye si Muislamu? Yeye namuua. Ummu Hani akaenda kulalamika kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, kwa hakika tumempa ajira na sisi yule uliyempa ajira. Yani na sisi tunamwajiri yule ambaye umefanya nini? Umemwajiri. Yani maana yake kwamba hata yafaa ni dalili ya kuruhusiwa kumwajiri asiyekuwa Muislamu na kumpa kazi. Umeelewa ikhwa? Usije ukamnyima mtu kazi eti kisa nani? Wewe nyumba yako inavuja, unatafuta fundi, unahangaika mtaa mzima bana, hivi Muislamu utampata wapi? Unafunga safari unaenda mkorani huko kutafuta fundi, wakati mafundi wamejaa eti kisa si Waislamu. Umeelewa ikhwa? Hapana. Inawezekana una Muislamu lakini hajui. Kwa hiyo alhasil kwamba hayo yako hivyo. Faajaza an-nabii sallallahu alaihi wasallam amana almar'a, Mtume akaruhusu amana ya mwanamke, yani mwanamke kumpa amani na usalama mtu asiyekuwa Muislamu. Na vile vile tupata faida kwamba yaruhusiwa mtu kuzungumza na mwanamke ambaye sio maharimu yake kama kuna haja. Yaruhusiwa mwanamke kwenda kutafuta fatwa kwa mtu ambaye sio maharimu yake kama pana nini? Pana haja kuuliza fatwa kwa shekhe, lakini pawepo na adabu. Umeelewa? Wasikae chobingo peke yao. Anakuta amekaa tu kwenye ubaraza huku nyuma huku, shehe vipi na mke wa mtu, akamwambia ana swali huyu, anauliza fatwa. Fatwa za vichochoroni hamna. Ukae mbele za watu. Kweli wasisikize maneno yenu, lakini wawaone kwamba hapa. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo ni muhimu sana watu au kuchukua kushika mikono ya wanawake eti kisa wewe ni shekhe. Haifai. Mtu anakuja kusalimia anampa mkono shekhe. Haifai kushika mkono wa mwanamke ambaye sio maharimu wako, hata kama wewe ni shekhe ukajifanya ni sharifu chwara au ukafanya nini, mwaka wengine wanajipa usharifu tu. Allah tunusuru. Wa ala hadha faman kana min al-kufari, na kujengea juu ya hili yule atakayekuwa katika makafiri, indana, kwetu sisi, bi amani, yuko katika amani, kuna makubaliano ya amani ya kuishi vizuri, fahuwa muharramu dam, ni haramu kumwaga damu yake. Wabidhalika naarif, na kutokana na hilo tutafahamu amaliyata tafjiri, vitendo vya kulipua, allati waqa'at fil khubur, ambavyo vilitokea sehemu inayoitwa Khubur, fi makani, katika sehemu ambayo ahalun bisukani almasumin, iliwekwa maalumu kwa ajili ya kuishi watu hao. Umeelewa ikhwa? Na kuwalinda fi dimaihim, damu zao, wa amwalihim, na mali zao. Huko Saudia ilitokea, yani ni sehemu maalum wamewekwa watu hawa wanaishi na nchi inawapa ulinzi, alafu wakatokea watu wakaenda wakalipua sehemu hiyo, eti kisa kuna makafiri. Ni tukio ambalo lilitokea Lailatul Arbaa, usiku wa Jumatano, al-ashir min shahri Safar, tarehe 10 katika mwezi wa Safar mwaka 1417 ilitokea Saudia hiyo. Alladhi hasala Min jaraihi akthar min 18 qatila, tukio mlipuko ambao ulipelekea kuuawa watu 18,000 wa 386 musaba, na watu 386 waliojeruhiwa. Minhumul muslimun, katika hao kuna Waislamu, wal atfal, na watoto wadogo, wan nisa, na wanawake, washuyukh, na wazee, wal kuhul, na vikongwe katika wazee. Umeelewa ikhwa? Yani hili ni tukio lilifanyika huko Saudia, watu wakavaa mabomu wakaenda wakalipua mahala eti wanaua makafiri. Ni jambo ambalo ni haram, haifai kuwaua wale watu wa namna ile. Washabab, na vijana, watalifa min jaraihi amwalu, na yakaharibika kutokana na tukio hilo mali zikaharibika, wa masakinun kathira, na majengo mengi yakabomoka, yakabomolewa. Wala shakka anna hadhihi al-amaliya, hakuna wasiwasi kwamba vitendo hivi vya kulipua majumba na kumwaga damu za watu, la yuqiruha shar'un, havikubaliwi kisheria, hakuna sheria inayovikubali, wala aqlun, wala hakuna akili yoyote inayovikubali, wala fitra, wala hakuna maumbile yanayokubali, maumbile yaliyosalimika kufanya uharibifu wa namna ile. Ama sharu, ama sheria, faqad istama'tum ila an-nusus al-qur'aniyya wan-nabawiyya, mmesikiliza dalili za Qur'ani na dalili za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, adalla ala wujubi ihtirami almuslimin, zinazoonyesha wajibu wa kuheshimu damu za Waislamu wa Waislamu, fi dimaihim wa amwalihim, katika damu zao na mali zao. Wakadhalika alkuffar, na vile vile dalili zinazoonyesha kuheshimu na kulinda kuheshimu damu za makafiri na mali zao, alladhina lahum dhimma, wale ambao wana makubaliano ya amani na Waislamu, au ahad wa amani, yote sawa, tushayafafanua. Wa anna ihtirama haula, na kwamba kuwaheshimu watu hawa, min mahasini dini lislami, ni katika mazuri ya dini yetu ya Uislamu. Wale makafiri ambao tumekubaliana tuishi vizuri katika nchi moja, sehemu moja, watu waishi pamoja, wasiuane, wasifanyeje, wasidhulumiane, wasi nini, haifai kuwaua watu wa namna ile. Wala yalzam min ihtirami haula, wala hailazimu kuwaheshimu watu hawa, bimuktadha uhudihim, kutokana na ahadi zao zilizowekwa, mahabba, hailazimiki tuwapende mapenzi ya dini, wala walaa, wala kuwaweka karibu kidini au kiimani, wa munasara, na kuwanusuru katika imani zao. La, walakinahu alwafa'u bilahdi, walakinahu alwafa bilahdi, lakini hili tumeifanya ni kutekeleza ahadi. Innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi ni yenye kuulizwa, kwa sababu kuna ahadi kwamba tusiuane, tuishi vizuri, kwa nini muwaue? Mwisho Sheikh anasema wa amma al-aql, ama akili, falianna al-insana al-aqil, ni kwamba mwanadamu mwenye akili timamu, lan yatasarrafa fi shay'in muharram, hawezi kuingia kufanya kitu cha haramu, lima ya'lamu min su'in natija, kutokana na yale anayoyajua ya mwisho mbaya na natija mbaya inayotokana na jambo hilo, wal aqiba, na mwisho mbaya. Walan yatasarrafa fi shay'in mubahin, na mtu hatofanya kitu ambacho kimeruhusiwa, hatta yatabayyana lahu natijatuhu wa madha yatarattabu alayhi, mpaka atakuja kubainikiwa natija na faida ya kile alichokifanya cha halali. Kwa hiyo akili yenyewe ya mtu ambaye yuko sawa inamzuia kufanya jambo la haramu kwa sababu anajua mwisho wake ni mbaya, lakini pia inamuonyesha kwamba jambo la halali mwisho wake ni mzuri. Mwisho akasema wa idha kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam ja'ala min muqtadayati al-iman, ameweka katika mambo ambayo ni lazima katika imani, wa kamalihi, mambo ambayo pia yanakamilisha imani, alla yaqula al-insanu illa khairan au yaskut, mtu asiseme isipokuwa kheri, kama hana kheri ya kusema anyamaze. Fakadhalika yaqul, hivyo hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min muqtadayati al-iman, Hakika miongoni mwa mambo ya lazima ya imani wa kamalihi, na yanayokamilisha imani, alla yaf'ala al-insanu illa khaira au liyamsa, mtu asifanye isipokuwa kheri, na kama hana kheri ya kufanya ayache, atulie. Umeelewa ikhwa? Ina maana mtu asifanye jambo isipokuwa la kheri, kama ana kheri ya kufanya aache. Umeelewa ikhwa? Mtu akiingia kwenye maandamano ina maana hana kheri ya kufanya, maandamano ni shari. Mtu akitaka kuua ina maana hana kheri ya kufanya, aache. Ima ufanye kheri au usifanye chochote, utulie. Allah tunusuru na atuthibitishe katika haki, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kesho tutaanza kuzungumzia almudhaharat. Almudhaharat maandamano, wal-i'tisamat. Al-i'tisamat ni migomo. Tutakuja kuzungumzia hayo yanayoitwa maandamano na migomo. Katika Uislamu wetu hatuna maandamano wala migomo, ni vitu ambavyo vimeingizwa katika Uislamu. Barakallahu fiik.